Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo inahusiana na issue ambayo huyu ni mwanadada ambaye ni maarufu sana huko mitandaoni, anakwenda kwa jina la NICOLE. NICOLE bwana ni mwigizaji, ni mfanyabiashara, lakini pia vile vile ni social media influencer. Bwana, kutokana na kwamba amekuwa na wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii, na sababu kubwa zaidi ambayo imemfanya NICOLE ajulikane sana ni issue ya yeye kuwa na mshepo fulani hivi. Ana bonge moja la shepu huyu dada. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimempatia yeye umaarufu, lakini ukiachana na issue ya shepu bwana, ni kwamba NICOLE ana kazi hizo nyingine ambazo nimekuelezea kwamba alikuwa pia ni mwigizaji. Naweza nikasema kwamba ni mwigizaji, bado anaigiza katika tamthilia ya Huba kama sikosei DSTV. So NICOLE bwana ni moja kati ya wadada ambao wana social media followers wengi. Lakini alipata umaarufu zaidi kipindi ambapo alivyotumika katika video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Bedroom. Welcome to my Bedroom kama unaikumbuka, ni moja kati ya track ambazo zilifanya poa sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ambapo humo ndani bwana video vixen wa hiyo ngoma alikuwa ni NICOLE Joyberry, anaitwa hivyo huyu mwanadada. Sasa NICOLE bwana alishawahi kuhusika pia katika issue ya mahusiano na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna suala lilitokeaga likasababisha bibie Sarah Michelotti ambaye ndo alikuwa mke wa Harmonize by that time kuingia katika ugomvi mzito sana na NICOLE. Sababu ni kwamba wakati Harmonize anashoot ile video ya Welcome to my Bedroom ilivyoisha tu ni kwamba Harmonize akawa na urafiki mkubwa, mazoea makubwa, ukaribu na NICOLE, kitu ambacho kilikuwa kimemkera sana Sarah Michelotti na kuhisi kwamba huenda NICOLE akawa na kuna kitu kinaendelea kati ya Harmonize na NICOLE, jambo ambalo lilisababisha bibie Sarah yule mzungu ambaye ndo alikuwa mke wa Harmonize by the time akaenda nyumbani kwa NICOLE kwenda kugonga geti kwamba Harmonize yupo humo ndani, kwa sababu aliona, inasemekana kwamba aliona gari ya Harmonize imepaki nyumbani kwa NICOLE. Kwa hiyo Sarah alienda kufanya fujo akitaka Harmonize atoke mule ndani waondoke, kutokana na kwamba alikuwa anaona kama vile kuna vitu ambavyo vinaendelea baina yao. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba issue ambayo imekuja ku happen later baadaye ni kwamba NICOLE bwana akajaga akaelezea hiyo situation na nini, mambo mengine yakaendelea. Lakini umaarufu wa NICOLE ulikuja kupamba moto pale tu baada ya kuwepo kwa bifu kati yake yeye na Sarah, kwamba baada ya rumors kusambaa kwamba yeye ana date na Harmonize baada ya NICOLE kuonekana katika video ya Bedroom ya Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimekuja ku happen bwana, leo tunamzungumzia NICOLE ni kutokana na kwamba katika Insta story yake leo kuna ujumbe ambao ameuweka. Ujumbe ambao ameuweka NICOLE bwana unaonekana kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa ni ujumbe negative sana kwa Harmonize au kwa watu ambao Harmonize ana date nao. Na ukizingatia sasa hivi Harmonize bwana ameamua kuwa katika mahusiano na POSHY Queen. Yani it's official, yani ile kindakindaki nginja nginja nini, Harmonize bwana anataka kumuoa kabisa POSHY Queen. Hiyo ndo story ambayo inayofahamika sasa hivi hapa town kwamba Konde Boy bwana yuko mbioni kumuoa POSHY. Sasa NICOLE bwana, kuna ujumbe leo aliouweka katika Insta story yake unamhusu Harmonize na watu ambao ana date nao, ambapo amedefine kama vile ndo desturi au tabia ya Harmonize kwamba inasemekana yuko hivyo, jambo ambalo kiukweli limeibua maswali mengi sana. Siwezi kuelezea sana kiundani kuhusiana na kitu ambacho NICOLE amekieleza, lakini nataka nikusomee the way ambavyo yeye mwenyewe NICOLE alivyoandika, alafu pia nitakuwa nikikusomea comments za wadau mbalimbali the way ambavyo wamezungumza kuhusiana na kitu ambacho NICOLE amekisema kumuhusu Harmonize Konde Boy. Umeona bwana? So ujumbe wa NICOLE unasomeka hivi. So NICOLE ameandika kwamba wavuta bangi wengi maarufu wakiongozwa na rais wao Kokoko kama kikohozi, yani ameandika hivyo kwamba wavuta bangi wengi maarufu wakiongozwa na rais wao Kokoko wanapenda misambwanda. Ukidumu na kiongozi wao zaidi ya miezi miwili ujue huna marinda. Huo ndo ujumbe wa kwanza kabisa NICOLE ambao ameuandika. Umeona? Lakini hakuishia hapo, bibie akaendelea tena akaandika hivi: asilimia 50 ya wanaume wa Bongo wanakula mpalange. Akaendelea NICOLE akaandika kwamba usishangae your dream man au BF wako hakuchukuliki hivyo, kaonja kina J. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Akaendelea NICOLE akaandika kwamba mwanaume goli tatu kuendelea Hana hela. Umeona? Hizo ndo jumbe tofauti tofauti alizokuwa anaziandika NICOLE. Kuishia hapo, akaandika tena kwamba wadada wazuri makalio ni mengi, wengi wana stress za mapenzi na wanaume wanaogopa, full stop. Akaandika tena kwamba kama si wewe ujue shepu yako ina mabonde mabonde au you are delusional. So hizo ndio posti ambazo ameziweka NICOLE kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini posti ambayo watu wameichukulia maanani zaidi ni hii alivyoandika kwamba alivyosema kwamba wavuta bangi wengi maarufu wakiongozwa na rais wao Kokoko wanapenda misambwanda. Wakidumu na kiongozi wao zaidi ya miezi 2 ujue huna marinda. Hicho ndo kitu ambacho amekizungu. Hiyo ndo moja kati ya posti ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kutokana na kitu ambacho amekiandika NICOLE. Sasa basi watu huko mitandaoni bwana wamekuja kuweka maelezo zaidi kuhusiana na vitu ambavyo NICOLE ameviandika katika ukurasa wake wa Instagram leo hii. Pale juu. Umeona bwana? Haya, hii hapa page ya kwanza ameandika kwamba bwana nafungua kodi rahisi kabisa alivyoandika bidada NICOLE katika Insta story yake akisema kwamba wavuta bangi wengi wakiwa wanaongozwa na kiongozi wao Kokoko wanapenda misambwanda. Ukidumu na kiongozi wao zaidi ya miezi 2 huna malinda. Masikini yule binti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa akaja akaandika hivi, yeye ameposti akaandika kwamba NICOLE bosi wa Kokoko anapenda misambwanda, ukidumu naye huna malinda. Hicho ndo kitu ambacho ameandika huyu mtu mwingine. Hiyo ni page nyingine ameandika hivyo. Ukiachana na hilo, page nyingine tena hii hapa, Zuu huyu ameandika kwamba amkeni jamani, wameanza kutoleana siri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna hiyo ni Zuma Udako. Kuna mtu mwingine anasema bwana, naona sasa kumekucha. Kuna mtu mwingine hapa ameposti ameandika kwamba msanii wa mziki Haya bwana, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, bwana mbona ekaeka sasa NICOLE, mbona anazungumza mambo mazito kiasi hiki? Kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba NICOLE amempiga mtu kijembe leo mapema. So hii bwana, watu wanahisi kwamba huenda watu wanahisi hivyo kwamba huenda labda inasemekana. Yote haya tuliyozungumza hapa ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba huenda ni issue ambayo inamhusu Konde Boy, kwa sababu Konde ndo mtu ambaye anafanyaga kokoko, yani anakohoa. So hatujajua kwamba it is for real for real au binti anatafuta kiki au ni nini, lakini tutakuja kukupa update zaidi kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.